Hivyo na support Winnie Odinga.
Mimi 100%. Mimi youth mahali Winnie Odinga mahali atasimama ni kijana mwenzangu, tunatafuta. Hao wazee wametafuta imetosha, waende watupe time pia sisi vijana tuingie.
Unafikiri ni msukumo ya Mama Ida kuleta hii issue ama ni nini inaweza fanya hii idea imekuja?
Unajua Winnie ni kiongozi. Kitu ya kwanza ukae ukijua hivyo. Winnie ni mbunge wa Yala. Si ni kweli? So sisi kama vijana tunaona hata vitu zenye Winnie mwenyewe anafanya kama ako elected ama he's not an elected. So we support Winnie Odinga 100%. I personally am supporting Winnie because ako na passion ndani yake. Tunaweza mtumia tufike katika ngazi za juu. Hata huyu hii chokora inajiita Kaujo, nani amefanya anaonekana kwa sahi? Si ni familia ya Odinga. One alikuwa Winnie, no, not Winnie, Rosemary. So sisi kama Winnie anaweza jitokeza pia atusaidie kama vijana, we are ready to support her.
Do you think ni kama wanahofia maybe Winnie ashikana na Babu inaweza kuwa tisho kwa ODM sana? So wameona waibe Winnie mapema.
Actually, sahi ODM we have only four people tisho kwa ODM. One is EDWIN Sifuna, two Babu Owino, three Caleb Amisi, four huyo msichana anaitwa Winnie.
So una ujumbe gani kwa Winnie Odinga?
Winnie Odinga, ile kitu mimi naweza kukuomba kama kijana, kuja tukae chini, tukue kitu kimoja. Let's work as a team. Unajua tukitembea kama team, hao wazee pia watatuogopa na they will fear us terribly, na watatupea space tuingie katika uongozi. That is my message to Winnie Odinga. Winnie Odinga, we love you, tunakupenda kama vijana.
Gachagua amesema anataka kumsupport Oburu Odinga kama anaweza simama 2027. Na pia kusema.
Bwana, sisi hatuwezi support mzee bwana mwenye ai. Bwana Okay, Gachagua my cousin.
DP Gachagua alisema.
Unajua mimi ni mtu wa Gachagua. Mimi napenda Gachagua.
So una yapi ya kuambia Gachagua?
Gachagua saa hii nchi haiwezi ongozwa na wazee kama Oburu. Yule mzee alikuwa na hekima ya kuongoza nchi, alikuwa mmoja na ameshaondoka. Mzee kama Oburu aende nyumbani afanyiwe massage. Akae hivi saa hii hata mtoto wake saa hii ni mzee. Ukiangalia Jaoko. Anaitwa Jaoko. Yeye ndio anapata asimame hiyo kiti ya senator. Si baba yake. Bwana ukishafikisha bonus, achie huyo kijana yake atapata wapi kazi? Kama wewe mwenyewe unakatalia kazi, kijana yake anapata wapi?
Ni advice of president ndugu yangu.
Hata kama ni advisor president, tunataka akuwe elected. Youth for youth. Sasa hatutaki wazee. Na mimi kama Gachagua anasema ati anataka kusupport Oburu Odinga. Kama anasema anataka kusupport Oburu Odinga, hata heri hiyo ballot tuchome. Ai, hiyo heri tuchome, lakini hatuwezi support Oburu. Kwani Nyanza ni familia ya Odinga peke yake ndio iko? Ama hii nchi inakontroliwa na familia ya Odinga? Ati sasa ati Gachagua pia anakuja kutuambia ati tusupport Oburu. Bwana Gachagua, mimi nakupenda, mimi ni mfuasi wako suku, lakini usijaribu kutuletea mambo ya Oburu. Si heri utuambie Sifuna ako hapa. Kwani hakuna vijana uongozi katika ODM? Kuna vijana kama akina Babu hapa wanaweza ongoza ODM. Na nimeona kumbavu mwingine anaitwa Robert Alai, ati ndiye anatukumika kwa abduct Babu. ODM inataka vijana. Na mimi nikimaliza nataka kuone kuna kakijana kingine kadogo hivi. Nataka kukaone. Ati pia kanasimama akachamea meno yote kwa mdomo ati kanataka kulecture Sifuna. Sijui ati kanaitwa Makore ama Makoe, sijui Kasamueli. Kasamueli, chunga maisha yako ndugu yangu. You are still young. I'm older than you. But usione you are brighter than others. We are more brighter than you. Na ukiendelea hivyo, Kasamueli, ukiendelea hivyo, akina Msando wako wapi? Twende polepole, hii ni nchi yetu bwana. Kila mtu ako na haki ya kuongea kile kitu kiko ndani ya, lakini hatuna lecture Sifuna. Hey. Bwana, yule mtu anakupea pesa tu utumike kulecture Sifuna. Utapaki peke yako kwa mataa ndugu yangu. Wewe umekuja hapo ukajifanya ati wewe ndio kiongozi wa vijana. Tukanyamaza tukakupea time. Kumbe ulikuwa unataka kwenda kutuuza kwa Ruto.
Wewe kula pesa ya Ruto peke yako. Tuachie Sifuna yetu. Sifuna anatetea maslahi yetu kama vijana. Wewe unatetea maslahi yake, tumbo yako na magirlfriend zako zenye umechaa kwa mwili. Na Kasamueli. Mimi nataka kuona Kasamueli. Tukana Sifuna at your own risk. Ama watutengenezee ring pale Nyayo Stadium. Ukinipiga ndo utajua unashinda, unaweza tusi Sifuna. Lakini wewe naweza kukunja kunja hivi kama unaona venye unakunjanga ugali hivi kwa sahani, nitakukunja hivi. Uache ujinga Kasamueli. Respect Sifuna. Alichaguliwa na watu 700 plus. Wewe umechaguliwa na nani? Kwanza hujaoa, unatembea na mwanamke leo huyu, kuna huyu kesho, unatafuta nini? Utakufa ukimwi wewe, kumbavu ya mtu wewe. Ati ndio una lecture Sifuna. Shame on you.
Na unaongeleaje issue ya Mr. Aladwa Nairobi anasema kwamba itabidi waingize msichana wa Raila Winnie kwa nini ya ODM akuwe one of the nini wadogo wa party leader.
Iko sawa? Iko sawa.
Do you think kuna kitu wametense?
Mimi ile mahali youth yako hapo ndio niko. And we want to support youth.
So kwa hivyo na support Winnie Odinga.
Mimi 100%. Mimi youth mahali Winnie Odinga mahali atasimama. Ni kijana mwenzangu tunatafuta. Hao wazee wametafuta imetosha. Waende watupe time pia sisi vijana tuingie.
Unafikiri ni msukumo ya Mama Ida kuleta hii issue ama ni nini inaweza fanya hii idea imekuja?
Unajua Winnie ni kiongozi. Kitu ya kwanza ukae ukijua hivyo. Winnie ni mbunge wa Yala. Si ni kweli? So sisi kama vijana tunaona hata vitu zenye Winnie mwenyewe anafanya kama ako elected ama he's not an elected. So we support Winnie Odinga 100%. I personally am supporting Winnie because ako na passion ndani yake. Tunaweza mtumia tufike katika ngazi za juu. Hata huyu hii chokora inajiita Kaujo, nani amefanya anaonekana kwa sahi? Si ni familia ya Odinga. One alikuwa Winnie, no, not Winnie, Rosemary. So sisi kama Winnie anaweza jitokeza pia atusaidie kama vijana, we are ready to support her.
Do you think ni kama wanahofia maybe Winnie ashikana na Babu inaweza kuwa tisho kwa ODM sana, so wameona waibe Winnie mapema?
Actually sahi ODM we have only four people tisho kwa ODM. One is EDWIN Sifuna, two Babu Owino, three Caleb Amisi, four huyo msichana anaitwa Winnie.
So una ujumbe gani kwa Winnie Odinga?
Winnie Odinga, ile kitu mimi naweza kukuomba kama kijana, kuja tukae chini, tukue kitu kimoja. Let's work as a team. Unajua tukitembea kama team, hao wazee pia watatuogopa na they will fear us terribly, na watatupea space tuingie katika uongozi. That is my message to Winnie Odinga. Winnie Odinga, we love you, tunakupenda kama vijana. Tukae chini, hata kama tutatafuta hii Nairobi ni yetu na hatuna lazima, kama tunataka KICC tukae hapo tuongee mambo yetu kama vijana. Tunaenda kwa Gavana Sakaja. Gavana Sakaja pia ni kijana, tunamwalika katika hiyo mkutano. We want youths tushikane to make sure our wazee, kama unajua uko na 57 plus, pea vijana time wenye wako 35 and above, pia to exercise our leadership. That is my message, especially kwa hao wazee kama akina Mudavadi. Mudavadi amekuwa kwa serikali over 45 years, but hatujaona manufaa yake kama vijana. Wetangula nasaliwa, Wetangula ni kiongozi mpaka saa hii niko karibu kwenda retire, Wetangula ni kiongozi. So hao wazee ndio tunataka at least watuondokee pia sisi kama vijana tupate nafasi. Kama kuna mbunge nilisikia juzi akisema amekaa katika parliament for 25 years. So umekaa for 25 years, you have not empowered the youth. How do you expect hao vijana watatoka kwa mawe pia wakuwe kama wewe? So vijana tushikane, tupiganie haki yetu. Hiyo ndio message kwangu. Vijana tushikane, tupiganie haki yetu. Youth for youth. Thank you very much.